Wanaomjua kwa karibu zaidi wanasema alikuwa anakesha. Mimi simjui, nasikia tu. Naamini alifanya hivyo si kwa faida yake na familia yake, bali kwa faida ya taifa letu. Hata wakati wa hofu kubwa, hofu hii ya korona ilipotanda katika sehemu nyingi za ulimwengu, yeye alikuwa tayari kutofautiana na wengi, lakini akafanya hivyo kwa masilahi ya nchi na watu wake. Tungeendelea kusoma somo hilo mstari wa 21 mpaka 22. Wayahudi wa nyakati zake na wakati mwingine hata wanadini wa nyakati hizo, Mafarisayo kayo, walimpuuza wakasema mtu huyu ana pepo, eti ni mchungaji mwema, kwanza ni mwana wa seremala, anatoka Galilaya huko, atatuambia nini? Magufuli hakueleweka pia, alitukanwa, lakini yeye alibaki imara. Na taratibu sasa hivi tunaanza kuona sehemu mbalimbali wanatupigia simu, wamechoka. Nadharia ya korona ni nadharia ya ajabu, na wengi wanatuomba waje. Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakubabaika, hata sisi wa Tanzania hatujababaika. Tunao viongozi wengi, bahati nzuri mko hapa mbele, na wengi pengine ni vijana. Tujifunze kutoka kwa mtu huyu. Faida binafsi haijengi taifa, inaumiza taifa, inaumiza wanyonge. Tujitoe kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kama mtu huyu alivyokuwa amejitoa. Magufuli ametuachia pia jambo jingine muhimu katika maisha yetu, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hakuogopa kutoa sifa na utukufu kwa Mwenyezi. Hakuogopa kutaja hata kusema kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu na kwamba hata yeye tumuombee. Katika ulimwengu hasa wa leo wa kiliberali, sehemu za magharibi huko, kutegemea Mungu na kutajataja Mungu ni ushamba, ni aibu. Wanasikia mtu anatajataja Mungu, wanaona huyu ni mjinga. Na Wakatoliki huwa tunafanya ishara ya msalaba, kusali. Wengi wanaona aibu na hawafanyi. Ukifanya hivyo mbele ya watu, wewe umepitwa na wakati, wewe ni mshamba. Mataifa kadhaa yameshindwa hata kuweka bayana katika katiba zao zinazowaunganisha, lakini kwa sababu ya neno Mungu. Nchi fulani inasema tuweke neno Mungu, wengine wanakataa, hakuna Mungu. Ni upagani wa hali ya juu. Wanasema Mungu anatufaa nini katika maisha yetu? Ni wazi unaweza ukaona mtu anatengeneza bomu la nuclear. Hivi unafikiri mtu huyo alisali akatengeneza? Tunaambiwa tusali katika kila jambo. Unataka kufanya kazi, sali. Unataka kusoma, sali. Unaenda kutengeneza bomu la nuclear, kuna sala hapo? Unaenda kufanya maangamizi kwa watu, unasali wewe? Mtu anayeua hata kama akimtaja Mungu mara 20. Sasa inatokea katika nchi moja kama Tanzania, mtu kama Magufuli, yeye kila mara anataja neno Mungu na anahimiza hata watu wake wamuombee kwa Mungu. Watu wale wanaona amechanganyikiwa. Badala ya kutegemea sayansi na utafiti, mtu huyu anamtegemea Mungu. Wanashangaa. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tusiingie katika mazingira ya namna hiyo. Tubaki waaminifu kwa Muumba wetu.
Dini zetu zinatufundisha yupo Mungu mmoja muumba mbingu na dunia. Hata kabla ya dini hizi tulizonazo, wazee wetu waliamini katika Mungu na walisali. Leo imefika wakati, kwa sababu ya ustaarabu na maendeleo, watu wanasema hakuna Mungu. Na hii katika historia, hata katika historia ya Israeli hili jambo lilitokea, na Mwenyezi Mungu akawapeleka uhamishoni kwa sababu watu wale walikuwa wameasi. Wakati fulani wakaamua kujenga mnara wa Babeli, ni kwa sababu ya maendeleo. Waende huko mbinguni wamwangalie Mwenyezi Mungu. Ukijiuliza, sijui walikuwa wanamtafuta wa nini? Ni kweli tunahangaika kumtafuta Mwenyezi Mungu ili hatimaye tuweze kuishi naye, tufurahi pamoja na wengine wote walioko huko, lakini sio kwa mtindo ule wa nyakati za mnara wa Babeli. Ilikuwa ni jeuri, ilikuwa ni kiburi na majivuno. Tumwombe Mwenyezi Mungu tuige mfano wa Magufuli. Katika Zaburi ya 53 au ya 14, wapumbavu hujisemea moyoni, hakuna Mungu. Mzaburi anasema hao wamepotoka. Tufanye kazi kama alivyotuomba kila mara, lakini tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu. Hata hao walioendelea, hakuna kilichokuja, hakuna maendeleo walioyapata bila. Leo watu hawa wanasema kwamba hakuna Mwenyezi Mungu na wala hakuna sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, tegemea sayansi. Leo hapo walipo wamesahau na wanapuuza. Tunaweza tukaona hata vituko wanavyovifanya, utoaji wa mimba, mambo ya ushoga. Amerika majuzi wamefanya kitu kinaitwa sijui Equality Act. Ni upuuzi. Tunawaomba viongozi wetu tusije tukafika hapo. Mnapokuwa bungeni, wapo bungeni ni mahali patakatifu, sio kuanza kuzungumza mambo ya kipuuzi. Watu wabadili jinsia, watu watoe mimba. Wametoa mimba watu wale wanatamani kuzaa, leo hawawezi kuzaa. Alikunywa mama, alikunywa bibi madawa haya ya kuzuia mimba, lakini anayeathirika mjukuu. Kuna baadhi ya nchi wanajaribu jaribu kuwapatia hela, unapozaa mmoja tunza, wa pili tutatunza. Wanajitahidi wala hawawezi.